ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبابنا الكرام، أستخدم هذه الفرصة لوصيتكم مع وصية نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. ولنعلم أيضا أن هذه الوصية هي الوصية الوحيدة التي أوصى الله بها الأمم السابقة في كتابه العزيز الذي وصفه قائلا أنه لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. يقول الله جل في علاه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nachukua nafasi hii katika kuelekeza wasia kwangu mimi mzungumzaji na kwenu wasikilizaji, ambao ni kumcha Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, katika suratul Imran aya ya 200 anasema: ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Enyi ambao mumeamini, subirini, kuweni ni watu wa kulazimiana na subira, lakini pia vile vile usianeni katika mambo ya subira, subirini, lakini pia vile vile himizaneni katika jambo la kusubiri. Warabitu, na kuweni madhubuti katika kutizama adui yenu asije akawavamia. Imarisheni vizuri ulinzi wenu, ili mradi kwamba adui yenu asije akapata chansi ya kuja kuwavamia na kuwadhuru. Kisha mwisho yote Allah anasema wattaqullaha la'allakum tuflihun, mcheni Allah tabaraka wa taala ili nyinyi mpate kufaulu. Lakini katika aya nyingine katika suratu Sad, Allah tabaraka wa taala anasema aya ya 44, anasema pale alipokuwa akimwelezea nabii wake Ayub, anasema inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab, hakika sisi huyo mja wetu Ayub baada ya kuwa tumempa maradhi. Allah tabaraka wa taala anaelezea mtume wake Ayub ni katika mitume ambao ibtalahumullahu subhanahu wa ta'ala bibtilain kabirin shadidin, kwa kuwapa mitihani iliyokuwa mikubwa na mizito. Allah anasema tulimpa mtihani nabii wetu, lakini baada ya kumpa mtihani nabii yetu wajadnahu sabira, tukamkuta nabii wetu akiwa ni mwenye subra, ameshikamana na subra. Ni'mal abdu innahu awwab. Allah anasema huyo ndio mja bora kabisa, na yeye Ayub alikuwa ni mwingi wa kurejea kwa Allah tabaraka wa taala wakati wote, hakuwa ni mwenye jaza, hakuwa ni mwenye faza, bali anashikamana na subra kutokana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempatia.
Mwisho wa yote anarejea kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hakika ya subra ni katika ibada zilizokuwa tukufu. Moja katika wanawachuoni anasema hakika subra imetajwa ndani ya Qur'an takriban mara 90. Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kuwahimiza waja wake, shikamaneni na subra, msiwe na jaza katika mambo tofauti tofauti ambayo yanakukumbeni nyinyi. Kuweni ni wenye kukamatana na subra na muelekeeni Mola wenu tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, subra ni katika ibada zilizokuwa kubwa, na katika wale wachuoni hum yaqulun anna sabra wajibun, kwamba jambo la subra ni wajib, wajib kwa kila Muislamu kushikamana na subra, na pale atakapokuwa amekosa subra, basi aelewe ya kwamba atakuwa amepoteza nafasi na atakuwa amekosa yale malipo ambayo Allah tabaraka wa taala aaddaha lisabirin, ameandaa kwa ajili ya wale wenye kusubiri, kuwa na subra katika mambo mbalimbali ambayo Allah anawapatia waja wake. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, aliyopokea Imamu Bukhari na Muslim, anasema alayhi salatu wassalam, waman yatasabbar yusabbirhu Allah, yule ambaye atakuwa na sifa ya kusubiri, sifa ya kukamatana na subra, Allah tabaraka wa taala naye atamsubirisha, Allah atampa subra. Kwa sababu gani? Lianna sabra min Allah, subra hakuna yeyote yule ambaye anaweza akaitoa mfukoni mwake kisha akaitumia, bali subra huwa inatoka kwa Allah tabaraka wa taala, wa huwa almuwaffiq, Allah ndiye mwenye kuwafikisha. Allah tabaraka wa taala huwa alladhi yuwaffiqu ibadahu lisabr, yeye ndiye ambaye anawafikisha waja wake katika jambo la kusubiri. Lidhan annabii alayhi salatu wassalam yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo inasimulia Imamu Bukhari na Muslim, anayepokea Imamu Bukhari na Muslim, Mtume anasema waman yatasabbar yusabbirhu Allah, yule ambaye atakuwa ni mwenye kushikamana na subra, Allah naye pia atampatia subra, atamfanyia jambo la subra kwake kuwa ni jepesi na atamwafikisha katika hilo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kwa kusema wama a'ta Allah wama utiya ahadun ataan khairan min as-sabr, wala hakuna yeyote yule ambaye amepata kupewa kipawa ambacho ni bora zaidi, amepata kupewa jambo ambalo ni bora zaidi kuliko jambo la subra. Hakuna mtu ambaye amekirimiwa jambo lililokuwa bora zaidi kama yule ambaye amekirimiwa na Allah jambo la kusubiri. Ndugu zangu katika imani, subra ni sifa ya mu'min. Mu'mini wa kweli huwa la yajza bal daiman fi amrihi kullihi yasbir. Mu'mini wa kweli yeye hapati jaza, bali katika mambo yake yote anakamatana na kushikamana na subra. Mtume alayhi salatu wassalam anasema ajaban li amri lmuminin, ni ajabu iliyoje kwa jambo la mu'min, ni ajabu iliyoje kwa jambo la mu'min. Inna amrahu kullahu lahu khair. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika huyu muumini anastaajabisha sana na ni mtu wa ajabu sana. Kwa nini? Kwa sababu yeye mambo yake yote yanakuwa ni kheri, yote yanakuwa ni kheri, kila kitu kwake kinakuwa ni kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika kuelezea, walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, na wala jambo hilo si kwa ajili ya yeyote, halipati yeyote isipokuwa ambaye amesifika na sifa ya imani. Angalieni maneno ambayo yanakuja mbele yake, anasema in asabathu sarra, in asabathu sarra, huyu mumin staajabu yake ya kwanza, jambo lake la kwanza ambalo linastaajabisha ni pale anapokuwa amepatwa na jambo la kufurahisha. Shakara fakana khairan lah, anamshukuru Allah tabaraka wa taala na inakuwa ni kheri kwake yeye. Anamshukuru Allah tabaraka wa taala na inakuwa ni kheri kwake yeye. Wale wenye kumshukuru Allah pia nao wameandaliwa nini?
malipo yaliyokuwa makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema in asabathu sarra, ikiwa watapatwa wao wakiwa wamepatwa na jambo la kufurahisha, shakara fakana khairan la, huyu muumini anashukuru na mwisho wa yote inakuwa ni kheri kwake yeye. Na anasema pia wa in asabathu dharra sabara fakana khairan la, akipatwa na jambo ambalo ni lenye kuumiza, jambo la madhara, huyu muumini anasubiri na mwisho inakuwa ni kheri kwake yeye. Mtume anasema ni ajabu iliyoje kwa muumini kama huyu, kila kitu kwake yeye ni kheri. Muumini yeye wakati wote yakunu ala khairin, anakuwa katika kheri. Ahata bihi khairun, kheri imemzunguka huyu mumin, min amamihi wa min khalfihi wa min shimalihi wa min yaminihi, kote kote, pande zote nne za muumini huyu amezungukwa na kheri. Ndugu zangu katika imani, na hizi ndizo sifa za kweli za wale ambao watakaokuwa ni wenye kumwamini Allah tabaraka wa taala, kuwa ni wenye kulazimiana na subra. Sawasawa iwe jambo ambalo limempata linaumiza, ama liwe lipo katika namna nyingine, wakati wote yeye anakuwa ni mwenye kushikamana na subra. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, katika suratul Baqara, pale alipokuwa akiwaelezea waja wake akasema, wabashiri sabirin, wape bishara njema wale watakaokuwa ni wenye kukamatana na subra. Ni akina nani? Allah tabaraka wa taala anasema alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ni wale ambao wanapokuwa wamepatwa, wamefikiwa na msiba. Wama maana almusiba, na musiba maana yake ni nini? Falmusibatu hiya kullu ma tu'limu nufus, msiba ni kila jambo ambalo linaumiza nafsi, huo ni msiba. Allah anasema alladhina idha asabatuhum musibatun qalu, ni wale ambao wanapopatwa na misiba huwa wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yastarji'un, hakika sisi ni wa Allah na kwake Allah tabaraka wa taala tutarejea. Wala yajzaun, wala hawapatwi na jaza, hawafadhaiki, bali wanasema hadha kulluhu min Allah, haya yote ni kutoka kwa Allah. Wallahu yuridu bina khairan, na Allah anatutakia sisi kheri. Wala yuridu bina sharra, na wala Allah hatutakii shari sisi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hakika sisi sote ni wa Allah na kwake Allah tabaraka wa taala ni twenye kurejea. Allah anasema kumwambia mtume wake, bashir mithla haulai alqaum, wabashirie mfano wa watu hawa. Wabashirie nini? Wabashirie msamaha wa Allah, wabashirie neema za Allah, wabashirie pepo ya Allah, kwamba watapata yaliyokuwa mazuri, watapata yale ambayo yatakuwa ni yenye kuwafurahisha. Ndugu zangu katika imani, na hivi ndivyo inavyotakiwa wakati wote. Fa inna sabra la yati illa bikhair, subra haileti isipokuwa ni kheri. Subra siku zote inaleta mambo ya kheri. Waljazau la yati illa bishar, na kule kufadhaika baada ya kuwa mtu amepatwa na jambo la kuumiza, kufadhaika hakumkokoti, hakumsukumi yule mwenye kufadhaika, isipokuwa kuna msukuma kwenye mambo ya shari, kuna msukuma kule ambako ni kubaya. Wakati wote ikhtar wahidan min hadhaini al-amrayn, famadha turidu min hadhain, nini unataka wewe kati ya haya mambo mawili? Chagua mwenyewe. Unataka kuwa ni katika wenye subra upate yaliyokuwa mazuri, ama unataka kuwa ni katika wenye jaza upate yaliyokuwa ya shari? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Salatu wassalamu ala tabibil adyan wal abdan nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. إخوة الحاضرين المستمعين الكرام، أوصيكم تارة أخرى مع وصية نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فلقد فاز المتقون. إخوة الإسلام والإيمان، لنعلم حق العلم أن من تمسك بالصبر فإن الله سبحانه وتعالى يسوقه إلى الخيرات، والذي يتمسك بالجزع فإن الله سبحانه وتعالى يسوقه إلى الشر، وأعاذنا الله من ذلك. Ndugu zangu, tukiwa tupo katika mwendelezo wa hutuba ya pili, tuelewe ya kwamba yeyote yule atakayekuwa ni mwenye kushikamana na subra, huyu kana kwamba Allah amemfunga kamba kisha anamkokota kumpeleka kule ambako ni kwa kheri. Na yule atakayekuwa ni mwenye kushikamana na kufadhaika katika matukio mbalimbali, katika majanga mbalimbali ambayo yatakuwa yamemsibu yeye, kana kwamba Allah tabaraka wa taala amemfunga kamba, anamkokota na kumburuta kumpeleka kule ambako ni kwa shari. Ndugu zangu katika imani, subra inagawanyika. Wana wachuoni wanasema subra inagawanyika katika vigawanyiko vitatu. Kigawanyiko cha kwanza, min anwa'i sabr, faqalu as-sabru ala ta'ati llah. Kwanza ni kitendo cha mja kusubiri juu ya taa za Allah tabaraka wa taala, kuwa na subra katika yale ambayo Allah amekutaka uweze kuyafanya. Allah amekuwekea salawati khams, akakufaradhishia sala tano wewe, na akakufaradhishia saum, na akakufaradhishia haji, akakufaradhishia zaka, akakufaradhishia ibada nyingine ambazo zimesalia. Kuwa na subra katika kuzitekeleza, na bila ya shaka katika kuyaendea haya kunahitajia subra ya hali ya juu. Unaacha usingizi wako, tati ila salati alfajr, unakuja kusali sala ya alfajiri, fi bardin shadidin, katika wakati ambao baridi ni kali. Unaacha kitanda chako, unakumbwa kila aina ya tabu, unakuja msikitini kwa ajili ya kusali. Fa inna hadha yahtaju ila sabr, jambo hili linahitajia kusubiri. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema jambo la kwanza katika vigawanyiko vile vitatu vya subra, wakasema ni as-sabru ala ta'ati llah, kuwa na subra katika taa za Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo la pili, as-sabru an ma'siyati llah, kuwa na subra katika kujizuia kuyaendea yale ambayo Allah ameyakataza na kuyaharamisha. Allah amekwambia la taznu, msizini, la tasriqu, msiibe, la takdhibu, msiongope, la taghushu, msifanye ghishi. Hadhihi kulla, mambo yote haya inatakiwa wewe kuwa na subra katika kujizuia kunako jambo la kuyaendea. Hii ni aina ya pili ya subra katika zile aina tatu. Na aina ya tatu na ya mwisho, wakasema wana wachuoni, as-sabru ala aqdari llahi ta'ala almu'lima, ni kuwa na subra katika zile qadari za Allah ambazo amekukadiria, ambazo amekuandikia, kadari zile ngumu ngumu, kadari nzito nzito, kadari zenye kuumiza. Utakapopatwa na mambo kama haya ambayo tumeelezea, misiba, umekupata msiba wewe ukawa na subra. Nyumba yako imeungua ukawa na subra. Umepatwa na hiki ukawa na subra katika yale mambo mazito mazito yenye kuumiza nafsi. Hii ni aina ya tatu katika aina zile tatu za subra ambazo wana wachuoni wamekuja kuzielezea. Ala kulli hal, wakati wote almu'minu yanbaghi alayhi an yakuna min as-sabirin wa an yatamassaka bisabr. Wakati wote mu'min anatakiwa yeye awe ni katika wenye subra, Na anatakiwa vile vile kushikamana na subra. Ndugu zangu katika imani, anasema Imamu Ali radhi za Allah ziwe juu yake, katika maneno yake anasema, ala inna sabra min al-imani bimanzilati ar-ra'si min al-jasad, subra ni katika imani, na eleweni ya kwamba hakika ya hiyo subra, subra katika jambo la imani, yani mafungamano ya subra na imani ya mwanadamu ni kama vile ilivyo mafungamano ya kichwa na mwili wa mwanadamu, kiasi ambacho anasema fa idha qutia ar-ra'su ba'da al-jismi, pale kichwa cha mwanadamu kinapokatwa, kinapoondoshwa, basi mwili nao huteketea na kuangamia. Kichwa kinapoondoshwa, mwili nao huteketea na kuangamia. Na hivyo hivyo pia Imam Ali anasema ya kwamba imani subra ni katika imani, na mafungamano ya subra na imani ya mtu ni kama mafungamano ya kichwa na mwili wa mwanadamu, kiasi ambacho kichwa kikikatwa mwili wa mwanadamu unaangamia. Na hivyo hivyo imani au subra ya mwanadamu inapokosekana katika yule ambaye anasifika na imani, basi imani pia nayo yake itaporomoka na kuondoka na kutoweka. Imamu Ali thumma rafaa sautahu, kisha akanyanyua sauti yake, faqala, akasema ala annahu la imana lahu liman la sabra lah. Jamani, tambueni, sikilizeni, tegeni sikio, nataka nikuelezeeni, nikupeni habari ya kwamba hana imani kabisa yule ambaye atakuwa hajashikamana na subra. Yule ambaye hana subra, huyo mtu amekosa imani kabisa kabisa kabisa. Ndugu zangu katika imani, subra ni katika mambo ambayo yanavuta kheri. Fa inna sabra la yati illa bikhair, subra haileti isipokuwa ni kheri. Hebu angalieni mama wa waumini Ummu Salama pale alipofiwa na mumewe Abu Salama, ambaye Abu Salama ni akhu nabii sallallahu alaihi wasallam min ar-radha, ni ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kunyonya. Ummu Salama alipofiliwa na mumewe Abu Salama alihuzunika sana, alilia sana, alilia kahuzunika kuona ya kwamba mimi sitopata mtu aliyekuwa bora zaidi ya huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia kuwa na subra, shikamana na subra, akakamatana na subra. Hebu angalia kilichokuja kutokea baada ya eda inakamilika, inakuja posa moja kwa moja kwa Ummu Salama. Ni nani ambaye ameleta posa? Ni Annabiyu alayhi salatu wassalam, yule ambaye ametakaswa kuanzia mbingu ya saba, anakuja kuleta posa kwa Ummu Salama. Hebu angalia, ameondoka sahaba, anakuja mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam, anakuja kuposa. Siku zote, siku zote yule atakayeshikamana na subra hawezi kuangamia, hawezi kuteketea, na Allah ni mkweli. Waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha, ni nani mkweli zaidi ya Allah kimazungumzo? Jamani, Allah ndiye ambaye anaelezea ya kwamba wale watakaoshikamana na subra hawawezi kupotea, lazima wapatane, wakumbwe na yale ambayo ni ya kheri. Ummu Salama kweli kabisa akafikiwa na kheri ya kuja kuposwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Moja katika wasemaji anasema as-sabru mithlu ismihi murrun madhaqatuhu lakinna awaqibahu ahla min al-asal, hakika ya subra ni mfano wa jina lake kama vile lilivyo subra. Wanasema subra, hili jina subra limechukuliwa na kunyambuliwa mina sabira, kutoka katika sabira. Sabira ni nini?
Sabira ni shubiri, shubiri. Sabira ni shubiri. Kwa neno subra limenyambuliwa, mushtaqun mina as-sabira, limechukuliwa kutoka katika sabira. Yani huyu mzungumzaji anasema as-sabru mithlu ismihi, subra kama ilivyo ni mfano wa jina lake, kama vile inavyojulisha murru madhaqatuhu, kwamba shubiri siku zote inakuwa ni chungu, unapoiweka katika kinywa chako ni chungu. Hivyo anasema subra nayo ni mfano wa jina lake. Kushikamana na subra kunahitajia moyo, ni kugumu, inatakiwa kweli ulazimiane na ukandamize nafsi yako. Lakini anasema lakinna awaqibahu ahla min al-asal. Lakini hebu angalia maajabu sasa, mwisho wake, matokeo yake ni mazuri zaidi kuliko asali, ni matamu zaidi kuliko asali. Mwanzo wa subra, kukamatana na subra kunahitajia moyo, ni kugumu, ni kuzito, lakini awaqibahu ahla min al-asal, lakini matokeo yake sasa ni matamu zaidi, ni matamu zaidi na ni mazuri zaidi kuliko hata asali. Lazima tushikamane na subra tunapoishi pamoja na watu. Kuna ya hapa na pale yanaweza akatufikia. Leo umekwazana na yule, leo yule kakufanya hivi, leo umekumbwa na lile. Shikamana na subra. Kakutusi yule, kakupiga huyu, kakuvunjia heshima huyu, shikamana na subra. Hakika Allah anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wale wenye kusubiri Allah tabaraka wa taala anawalipa malipo yao bila ya hisabu kabisa. Kuwa na subra katika lolote lile ambalo litakupata wewe. Unaishi katika nyumba za kupanga, kuna majirani ni wasumbufu, wanakuudhi kila siku. Kuwa na subra katika kazi yako ambapo unafanya, kuna watu wanakukera kila siku. Kuwa na subra. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Katika taa za Mola wako kuna mashaka, lakini kuwa na subra katika hali mbalimbali utakayokuwa nayo ambayo ni ngumu, ambayo ni nzito. Kuwa na subra. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wanalipwa na watalipwa malipo wale ambao ni wenye kusubiri, malipo ambayo hayana hesabu. Tuigeni na tujifunzeni kutoka kwa mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam, ni namna gani alishikamana na subra, ni namna gani aliweza kusubiri kwa yale mazito ambayo yalikuwa yakimpata. Tusiwe sisi ni watu wa kulipiza lipiza visasi, kakufanyia hiki huyu na wewe unaenda kumfanyia kile. Kama yeye kamwaga mboga, mimi namwaga ugali. Ndio maneno hayo ya watu wanasema hivi sasa, dawa ya moto ni moto. Sasa moto umewaka, unachukua moto unaenda kuweka tena moto ili uzime moto. Inawezekana kweli hii? Dawa ya moto ni moto. Nani kasema? Hapana. Wewe ni mu'min, wewe ni Muislam daiman. Tamassak bima allamaka alislam, shikamana na yale ambayo Uislamu umekuelekeza, umekufundisha. Ni namna gani mtume wetu alikuwa. Mtume hakuwa ni mtu wa kulipiza lipiza visasi, bali alikuwa yeye hasan almuamala, alikuwa na muamala uliokuwa mzuri baina ashabihi wa baina alladhina laysu bilmuslimin, na kati ya wale ambao pia si Waislamu, kwa masahaba zake na kwa wale ambao pia si masahaba, ambao pia si Waislamu. Alikuwa akiwafanyia muamala mzuri mpaka inafikia wakati wanaingia katika dini ya Allah wengine hata bila ya kulinganiwa. Lakini leo utakuja kukuta mtu muamala wake mbovu, muamala wake mbaya. Sababu ni nini? Ananifanyia udhia, ananifanyia kero, na mimi namlipizia kero, namlipizia tabu. Hapana, hapana, usiwe ni mtu wa visasi wewe, usiwe ni mtu wa visasi, bali samehe, samehe, lakini pia shikamana na subra, liannahu yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwa sababu Wale wenye kuwa na subra, Allah tabaraka wa taala anawalipa malipo yao bila ya hisabu. Kwa kumalizia hutuba yangu, Mtume alayhi salatu wassalam katika mwaka wa 10 alipofiliwa na ammi yake Abu Talib, akafiliwa na mkewe Bibi Khadija, alipata huzuni sana, na ni katika nguzo mbili ambazo zilikuwa zikimpa ulinzi na utetezi katika upande wa dawa. Kufaru Quraish wakaona sasa Muhammad hivi sasa ameshaangamia, ameteketea. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale watu ambao walikuwa wakimgadi wote washaondoka na wote walikufa katika mwaka mmoja na kwa kuongozana. Ilikuwa ni pigo zito mno hilo, kiasi ambacho imani ikiwa ni ndogo unaweza ukakufuru, unaweza ukatoka katika imani kabisa. Mtume alayhi salatu wassalam akahuzunika mno, kila akiendelea na dawa watu hawaelewi dawa yake. Faazama alkhuruj min Makkah ila Taif, akaazimia kutoka Makka kuelekea Taif, kubadilisha upepo, kuangalia kule nako kama wataweza kumnusuru. Akatoka akaelekea Taif. Hebu angalia kilichotokea Taif, kuwafikishia ujumbe, badala ya kukubali ujumbe wakaanza kumporomoshea mawe, wakampiga sana Mtume alayhi salatu wassalam mpaka nyayo zake zikawa zinavuja damu, miguu yake inachuruzika damu kutokana na kipigo ambacho walikuwa wakimshushia Mtume alayhi salatu wassalam. Zaid ibn Haritha yeye akawa ndio kama ngao ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anamkingia kifua vile vipigo vyote na mawe yote ambayo yalikuwa yakitupwa kumwelekea Mtume. Zaid ibn Haritha yeye akawa ni kama ngao, anamkinga na kumkingia Mtume alayhi salatu wassalam, yanaangukia katika mwili wake. Katika wakati wa kurudi, Mtume alipoona hakuna lolote ambalo litapatikana hapa, akaazimia kurudi katika mji wake. Wakati anaazimia kurudi, yuko njiani, anakuja Jibril wa maahu malakul jibal, Jibril akiwa pamoja na malaika wa milima, anamwambia yeye Muhammad, mimi ni Jibril na nina pamoja naye malaika wa milima, sema chochote kile ambacho unakitaka kutoka kwa Mola wako, sisi tutakufanyia. Lao utahitajia tuponde ponde hiki kijiji kwa milima miwili hii ambayo inaonekana, sisi tutaweza kufanya hivyo. Sema chochote kile ambacho unakihitajia. Madha qala an-nabii alayhi salatu wassalam, Mtume alisemaje? Allahumma hdi qaumin fa innahum la ya'lamun, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Allah, naomba uwaongoze watu wangu, hakika wao hawajui, hakika wao hawajui, hawatambui hiki ambacho wamenifanyia. Na mwisho akasema, bal arju an yakhruja min aslabihim man ya'buduna Allaha wala yushriku bihi shay'a wala yushrikuna bihi shay'a, bali mimi nataraji kuja kutoka katika migongo ya hawa watu yule ambaye atamwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake bila ya kumshirikisha yeye na kitu chochote. Wa fi'lan hadath, na kile ambacho mtume alikitarajia ndicho kilichokuja kutokea. Sahaba maarufu kabisa ambaye alimiliki utajiri, ambaye ana historia nzito, Uthman ibn Affan ametokea Taif, amezaliwa Taif na akalelewa Taif, ni katika watu wa Taif. Hebu angalia subra ya Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na kusamehe kwake ni namna gani kumeweza kuzaa matunda. Hivyo mimi na wewe ndugu zangu katika imani, tushikamane na subra, hata kama mtu atakufanyia uovu, hata kama mtu atakufanyia ubaya, shikamana na subra, imani yako wewe ikuongoze. Maneno ambayo yananasibishwa na Mtume alayhi salatu wassalam, lakini wana wachuoni wamekuja kuhtalifiana. Wengine wanasema ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, lakini wengine wanasema hapana, ni maneno ya Ali ibn Abi Talib. Maneno yenyewe yanasema, ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidaka yawman ma wa abghid baghidaka hauna ma asa an yakuna habibaka hauna ma yawman ma. Maneno haya yana maana gani? Anasema Imamu Ali, in sahha at-ta'bir, Anasema mpende yule umpendaye kwa mapenzi ya kati na kati, lakini elewa na kujua ya kwamba huenda moja katika masiku huyo akabadilika, akawa ni katika wagomvi wako, akawa ni katika watu ambao wanakuchukia mno. Mpende yule umpendaye upendo wa kati na kati, lakini kuwa na tahadhari na zingatia ya kwamba huenda akaja kubadilika siku yoyote huyo, akawa ni katika watu ambao wanakuchukia mno na kukufanyia uadui. Na hivyo hivyo anasema mchukie umchukiaye, usichukie moja kwa moja mpaka kumaliza, kwa sababu huenda huyo moja katika masiku akaja kubadilika, akaja kuwa ni katika vipenzi vyako vya hali ya juu. Kunu mu'tadilin, kuweni ni watu wa kati na kati, na kuweni na tahadhari. Eleweni ya kwamba yeyote yule ambaye ni rafiki yako leo anaweza akaja kubadilika akawa ni adui yako kesho, na yule ambaye ni adui yako leo anaweza akabadilika akaja kuwa ni kipenzi chako na rafiki yako kesho. Ambacho kinatakiwa ni nini? Kushikamana na subra kwa yale yote ambayo yatakuwa yametukumba. Wa nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lidhalik fa innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi. Rabbana atina fid dunya hasana.